Zahera kibarua chake kimeota nyasi. Wewe unazungumziaje ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Wanayanga wanataka burudani. Wanayanga wanataka burudani na muda mrefu wameshindwa kuipata burudani. Tumekuwa tunapata maneno, lakini makosa sio ya Zahera, makosa ni ya sisi wenyewe Wanayanga. Tulimfanya kocha wetu kwanza kuwa mdhamini, tulimfanya kocha wetu akawa na kipaumbele kikubwa, alisahau majukumu yake ya kufundisha, akawa na majukumu ya kuchangisha pesa, kutoa namba ya akaunti na kuanza kufanya vitu ambavyo havipo na havimuhusu. Kwa moja ya sifa ambayo tunatakiwa Wanayanga kukaa chini, kutafakari, kujua tumekosea wapi ili twende mbele. Leo tutafukuza kocha, kesho tutafukuza katibu, kesho kutwa tutafukuza mwenyekiti. Hatutakuwa tena, hatuna msimamo kwa sababu kila mmoja tutamsingizia ndio tatizo kwa Yanga. Mimi nataka niwaambie kwamba Wanayanga, ni kweli sisi tunahitaji kocha aliye bora. Je, kocha aliye bora tunampataje? Lazima tuungane Wanayanga, tuamini kwamba tunaweza kupata kocha bora, lakini na wachezaji nao wale na munkari ya kucheza mpira mzuri. Umeshanielewa? Lakini tatu, tusimpe kocha na tusisubutu tena kurudia kumpa kocha majukumu ambayo sio ya kwake. Tulimpa kocha majukumu ya kwake, tulimsifia sana kocha, madhara yake tukiingia tatu, tukiingia draw, tukiingia 0-0. Hatuwezi kuijenga Yanga. Tuijenge Yanga kwa kuishangilia kwa nguvu, tuijenge Yanga kwa kuungana. Dhahiri muda wake umefika. Ni sawasawa kama ukiwa maiti, ikifika saa 10 si lazima tukazike. Twende tukazike, turudi nyumbani, tumwangalie mwanamwali, tumwangalie mke wa marehemu, tujue tunafanyaje. Mimi nataka kusema kabisa kwa roho nyeupe, waziri arudi Kongo au akatafute timu nyingine, sisi tujipange. Saa ya ukombozi ni sasa kwa Wanayanga kupata kocha mpya.
Asante sana.
Kama Wanayanga kuna makosa tulikosea. Sijui umenielewa. Ile michango Wanayanga tumejitoa kwa nguvu zote. Na mimi nataka kuambia Yanga ni timu kubwa. Usiizungumzie Yanga na hivi timu vidogo vidogo. Unapoizungumzia Yanga unahakikisha nchi zote za Afrika ukijumlisha ndio unaizungumzia Yanga. Usizungumzie tu Yanga kirahisi rahisi kama MKE WA NJE, unaizungumzia Yanga brand ya ndani. Unapoizungumzia Yanga unalizungumzia taifa. Unapoizungumzia Yanga unazungumzia wananchi, unagusa imani za wananchi. Usizungumzie kama hivi timu vidogo vidogo ambavyo vinakaa tu kazi yake kuuza urojo. Hapana, tunazungumzia Da Yanga Africans kwa Kiingereza. Sasa mimi nataka kusema kwamba Yanga ni kweli kuna sehemu tumekosea, tulikusanya pesa zetu na mimi naamini pesa bado zipo. Yanga hatujawahi kuwa na longolongo katika mfumo wa kifedha. Umeshanielewa? Yanga tunasonga vizuri kwenda mbele. Nimezungumzia tunapata kocha dhahiri, tulimpa majukumu makubwa. Yeye huyu tulimpa kukusanya michango, yeye huyu tulikuwa tunatoa namba ya account, akasahau kazi yake ya ukocha, akaanza kukusanya michango, akaja tukawa tunampa sifa za ajabu ajabu nyingi. Lakini hata hapa alipotufikisha tunatakiwa tumshukuru Bwana Dhahiri. Amefanya kazi kubwa kwa Wanayanga, amejitolea, na mimi namsihi tu asiendelee tena kuzunguka katika hizi radio station kutaja siri za JANDONI. Siri za JANDONI zinabaki JANDONI kwenyewe. Siri ya kambi inabaki kambi kwenyewe. Kama ulikuwa unatoa pesa zako mkono wa kulia, wa kushoto umeonaje? Huo ni udhalilishaji. Alafu sio imani, hata imani ya kidini inakataza. Ukitoa mkono wa kulia, wa kushoto utakiwa kufanyaje? Kuona. Sasa wewe kila ukihojiwa nilitoa dola 5,000, dola 10,000, ulitaka urudishiwe? Si ulitoa kwa imani yako ya Bwana? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba mifumo lazima iwepo. Mtu mwenye busara asemi nilimpa, mtu mwenye busara anasema nilikuwa nao pamoja kwenye shida na raha, naenda kupumzika. Basi Wanayanga tusonge mbele, na siku nyingine tusiruhusu Wanayanga kocha akawa anatoa hata nauli tu kwa mchezaji, kwa sababu aliwapa kwa mapendekezo yake. Wapi tuliandikishana kwamba uwape wachezaji fedha? Nitajie sehemu moja Wanayanga walichangishana na kocha, wamwambie kocha tukifeli sisi wewe utakuwa unatoa wapi? Yanga klabu kubwa, tusizalilishwe. Anapita kila redio anasema oh, nimetoa dola 3,000, dola 4,000. Hivyo vihela vidogo sana, hata Steve Nyerere anaweza kuwapa Wanayanga kwa sababu ile ni klabu yangu, damu yangu. Mi babangu anakufa, aliniambia bwana, mwanangu una mali nataka nikuachie. Nikajua bana nyumba Masaki, nikajua bana nyumba Mbezi, akamwambia mali ninayokuachia, ulisi ninaokupa, penda Yanga. Kwa nini leo mtu aje tuzalilishe? Umeshanielewa? Kwa hiyo kikubwa zaidi nataka kuambia kwamba hapa ilipotosha, redio alipozunguka zinatosha. Arudi nyumbani akapumzike, kibarua kishaisha. Sisi Wanayanga tujipange, tupate kocha mpya, tusonge mbele. Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu bora, Yanga ni timu ya wananchi, na mashabiki wa Yanga wasikate tamaa na Yanga. Ni sawasawa kumzaa mtoto kilema au mlemavu au kuzaa mtoto ambaye bubu ukaamini kwamba hatakuwa na maisha mazuri. Ni uongo, mnajidanganya. Mpaji mtoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Na mimi kila saa nawasiliana na bwana mkubwa.
Juu ananiambia kabisa Yanga ndio bingwa mwaka huu. Asanteni sana.
Lakini unazungumziaje baadhi ya wachezaji ambao amewaleta kocha Mwenye Zahera Yanga na Mwenye Zahera ameshatimuliwa, labda wale wachezaji wanabaki, labda unazungumziaje?
Kocha ana kibarua chake na mchezaji ana kibarua chake. Kila mmoja atakufa na mzigo wake. Kama tutakuona wewe uletwa na Dhahiri kwa uongo uongo, lakini uperform vizuri na wewe utamfuata Dhahiri. Kwisha habari yake. Pale kuna mdogo wangu Haji Manara, nimemwachia akahamasishe. Sijui umenielewa, kuna mdogo wangu Haji Manara. Mimi nakwenda kwenye timu kubwa duniani. Unaponiita mimi unanizungumzia kama pambano kama ile kina Mwakinyo, vitu vya kitaifa ambalo taifa linatakiwa lisemewe, ndio natokea mimi. Kwa hiyo kuna vitu hivi vidogo vidogo ndio namtuma mdogo wangu Haji Manara, hebu kazungumze kwa niaba yangu. Kwa hiyo mambo ya Tanzania na Guinea, niliona Guinea ni timu ambayo tunaweza tukaifunga 4 au 5. Sasa na mimi jamani nizungumze, na kama tunajua jukumu letu, nikamtuma Haji Manara striker, nikamwambia Haji karibu, nendeni mkazungumze kwa niaba yangu. Kwa hiyo wamezungumza kwa niaba yangu, na naomba Watanzania yale waliowazungumza, mimi nilikaa nao masaa 24 kuwaandikia, kuambia kasemeni haya kwa Watanzania na wataelewa. Kwa hiyo tuko kamoja, kamati haijawahi kufa, tunasonga mbele na ushindi ni lazima. Sasa hivi awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli, ushindi kwanza, malalamiko baadaye. Asanteni.